Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Leo tumzungumzia Ummu Hakim bintul Harith al-Makhzumiyya zauji Ikrima ibn Abi Jahl. Hapa kwa mwanamke huyu, wanawake wa Kiislamu ambao wameolewa, tuchukueni darsa kutoka kwa Ummu Hakim bintul Harith al-Makhzumiyya. Kwa huyu mama tupata suratun min suwari al-imani billahi war rasul, picha kamili ya mwanamke aliyemwamini Allah na mtume wake, mwanamke ambaye kwamba alikuwa ni rumzu tadhhiya wal fida fi sabilillah, ni alama ya kujitolea kwa kila mwanamke wa Kiislamu kwa ajili ya Allah na kujitolea fidia kwa ajili ya Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mwanamke alikuwa ni mujahida aljalila. Mwanamke huyu kumbukumbu yake na tarikhi yake yaeleza kabla hajasilimu na Waislamu wako Madina, palipotangazwa vita vya Uhudi, mwanamke huyu alikuwa katika jeshi la wana watu au la jeshi la makafiri. Bimaana alitoka yeye na mume wake Ikrima bin Abi Jahalin, wakaenda vita vya Uhudi kwenda kupigana na Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ikrima alikuwa ni kafiri na mwanamke huyo aliweza kusimama na mume wake kabla hajasilimu, kumsaidia mume wake katika yale yasiyofaa kusaidiwa, lakini kwamba huyu ni mume wangu amesimama, acha mimi nisimame naye. Akatoka akaenda katika sufufi almushrikina kupigana na Waislamu. Lakini kadari ya Mwenyezi Mungu ilipomjilia katika fathi Makka, mwanamke huyo akasilimu, bimaana Ummu Hakim binti al-Harith al-Makhzumiyya akasilimu siku ya fathi Makka peke yake, mume wake hakusilimu. Na mume wake ni katika wale ambao kwamba almahkumu alaihim bilidam. Kama umesoma saira, kuna baadhi ya watu 17 kama sikosei, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa hukumu wakipatwa mahali popote, hata wakiwa katika satarul Kaaba, wameshika ukuta wa Al-Kaaba, mutakapowapata wachinjwe, kwa yale mambo ambayo kwamba aliyomfanyia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa zile kajeli ambazo kwamba alizomfanyia Ikrima Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kusilimu kwa mwanamke na upande wa pili mume wake anatafutwa na Waislamu, ikawa sababu ya kusilimu kwake huyu mwanamke ni kwenda kwa Mtume kumtakia amani mume wake. Alipokuwa hajasilimu akasimama na mume wake, sahihi amesilimu na mume wake hajasilimu, na amepata habari ya kwamba mume wake atafutwa, akatoka mguu moshi akaenda mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamtakia amani. Faamanahu almuslimun, Waislamu nao wakapeana amani kwamba Ikrima akipatikaniwa asifanywe lolote. Lakini kwamba Ikrima amepata habari watafutwa, akawa ni mwenye kukimbia mji wa Makka, na huku bado hajapata habari ya kwamba mke wake amemtakia amani. Alipokuwa amekimbia, mke akatoka kwenda kumtafuta mume wake, akawa mume kama yule amekwenda kupanda bahari ili aelekee Yemen, kukimbia kile ambacho kwamba kilichotangazwa kwa Waislamu. Alipofika ufuoni, mwanamke akamkuta mume wake ndio mwanzo ya panda jahazi ataka kuelekea Yaman, akawa yuwapiga kelele kumwita mume wake. Ampanda jahazi, ndio mwanzo ampanda jahazi, jahazi ondoka.
Yabna ammi jituka min awsali nnas wa abarri nnas wa khairi nnas, ewe kijana cha ami yangu, nimekuja kwa mbora wa watu, nimekuja kwa mwema wa watu, nimekuja kwa mtu ambaye kwamba mwenye kuunganisha watu. Usijiangamize nafsi yako, nimekutakia amani na umepewa amani, rudi. Ikrima akamuuliza mke wake, a anti faalti dhalika, wewe umefanya hivyo kweli? Akamwambia naam, ana kallamtuhu fa amanak, mimi nimezungumza naye Muhammad na akakupa amani, kwa hivyo usijiangamize, twende. Yule mama alipokuwa anamsisitiza mume wake asiingie baharini kutaka kwenda Yemen, rudi, kwamba mimi nimekutakia amani, akawa ni mwenye kumwamini mke wake, akarudi naye mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipofika mlangoni kwa Bwana Mtume Muhammad, hali ya kuwa Ikrima yuko na mke wake, mke akataka ruhusa kuingia kwa Bwana Mtume Muhammad, akapewa ruhusa akaingia. Kabla hajaingia, Sayyidina Umar akampa habari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Ikrima amekuja. Mtume akamwambia ingia. Ikrima akaingia akasilimu. Sasa hapa utapata ile kadhia ya mwanamke au harakati na kazi aliyoifanya mwanamke kumtetea mume wake na kumuongoza mume wake kuingia katika dini ya Kiislamu. Kwanza, mwanamke huyu huyu utapata katika manaqib mengine aliyokuwa nayo, alisimama na Bwana Mtume katika khid'a ambayo aliyoitumia katika waqa'atul Yarmouk. Akasimama na Bwana Mtume Muhammad katika kuhudumia khidma ya da'wa na kutetea Uislamu, hali ya kuwa alishuhudia vita vya Yarmouk. Kama inavyosema Yarmouk ni wadi binahiyati Sham. Alitoka Madina mpaka kwenda Sham, toka Maka mpaka kwenda Sham. Alikuwa akiishi Maka mpaka kwenda wapi? Sham. Akaonjwa mitihani mikubwa sana, akapigana katika wakati Yarmouk, katika vita ambavyo kwamba vipo katika Maraju Sufr, Syria huko binawahi Dimishq. Tarikhi yaeleza aliweza kufaulu kuua sab'ata min ar-Rum, kwa sababu laqad kharajat bi'amudin al-fustasi faqatalat sab'ata min ar-Rum. Sasa mwanamke wa Kiislamu, mama huyu akashuhudia vita visiokuwa katika sufufu al-mushrikina kuwapiga Waislamu, akabadilika akashuhudia vita katika sufufu almuslimina kuwapiga nini vita nani? Al-kufar. Akafanya kazi ya kumtatulia mume wake matatizo aliyokuwa nayo mpaka mume akasilimu. Ni maana mwanamke wa Kiislamu aangalie haya yaliyofanywa na mwanamke kama huyo, aliyomfanyia mume wake na aliyofanyia dini yake. Mume wake kumtetea, kumtoa katika matatizo, na dini yake kuitetea mpaka kuua watu 7 kwa sababu ya nini? Dini yake. Nani katika nyinyi anaoitetea dini yake leo? Tusemeni ukweli. Bali wengi katika nyinyi leo kuswali pia ni matatizo. Bali wengi katika nyinyi leo kufunga pia ni matatizo. Bali wengi katika nyinyi kuacha kumtetea mume, hata kumsikia mume ile twaa ambayo anayokuambia, amri ambayo anayokupa ni matatizo. Huwa tayari umesimama, waniambia, waniamrisha, amrisha wewe kama nani? Kama pesa unazo na mimi ninazo, kama nyumba yako mimi kwetu na pia tunayo nyumba. Bali wazazi pia wamechangia kwa mabinti zao wasiwasikie waume zao. Ni hatari.
Mwanamke wa Kiislamu kuwa hali kama hini, ambapo kwamba amefahamu waliokuwa wamemzunguka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile hali zao zilivyokuwa, namna wanavyotetea waume zao na namna wanavyotetea dini yao. Sasa basi, unapomsoma mama huyu Ummu Hakim binti al-Harith al-Makhzumiyya, ni kwamba na wewe ubebe yale, hata kama ni ushru al-mi'shar ya mama Hakim, uweze kumfanyia mume wako na uweze kuifanyia dini yako, kwa sababu kule kumtii mume ndio kuingia kwako peponi, kule kutetea dini yako ndio kufaulu kwako. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Lakini maalasaf tunayoyaona kwa leo ni mambo ambayo kwamba yasiyoridhisha. Twayaeleza ili mupate kuyaelewa na mupate kuyatendea kazi, muwe katika sehemu njema kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Hatupendi muwe sehemu ambayo kwamba ni mbaya, kama vile sisi hatujipendi, hatupendelei nafsi zetu kuwa sehemu mbaya, na hatuko radhi nyinyi pia muwe sehemu mbaya. Ahibba linnas ma tuhibbu linafsi. Mwenyezi Mungu atuongoze sote kwa jumla. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
رمضان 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 كريم رمضان.